As I celebrate my birthday today on 3rd of April, I want you guys to come and join me in this celebration. And then this celebration cannot be awesome without you guys getting a unit through B Auto Space. And that's why today we've decided to post this early. I don't know whoever is watching this video, hii video inakufikia lini, but I'm posting it on 3rd of April, that is today. So kama kawaida, budget ni ya mkulima mdogo from 250,000 Kenyan shillings to a maximum of 450,000 Kenyan shillings. So think about it, if you're working within that budget. As I will be cutting that cake for birthday, tutakuwa pia na cake yako ya kununua gari. So number one, we've got Toyota Corolla 110 KBB number plate, white in color, inakuja na 1.5 liter petrol engine, halafu ni automatic. Gari ni safi venye unavyoiona, sawa? So with a budget of 450, si ukuje leo tukate keki. Yeah, with a budget of 450 kuja tuongee biashara. Hiyo budget bado ni negotiable. So ukikuja tutaenda test drive, to test gari. Kama gari imekubamba, tutakaa kwa ofisi tuongee kiasi and then tuone ni mafuta ya pesa ngapi tutakutolea. Yeah, interior inakaa hivyo, very clean by the way. Very very clean dashboard area. Unaona hapo hivyo no crack. Viti bado ziko sawa. Hakuna kazi yoyote yenye utafanya kwa hii gari, ni buy and drive. Cha muhimu logbook. Logbook ya hii gari iko. But hey, I don't like shoddy deals, right? Napenda vitu clean. So mambo ya sijui oh logbook mara haiko nini nini, no, I don't entertain. Nikisikia hivyo natoka tu na client wangu. Yeah, I can't allow you to buy a car without logbook and any other document that may be relevant during that transaction. Yeah. So with 450, that's what you get. Very clean unit, buy and drive. If you're there and you're looking for a Toyota Corolla 110, give me a call. Mnakumbuka ile AZ bado iko. Na hiyo pia bado inaenda na 450. So they are selling on the same price as this one. 450 na ile ingine pia ni 450. Gari iko chonjo kabisa. Give me a call. Tuko hapa Nairobi, just give us a call. Ukuje uone gari, ufanye test drive, alafu uende nyumbani na gari. Hii gari hata kama unatoka Mandera, unatoka Kisumu, unatoka Mombasa, Jodala ma Homa Bay, watu wangu wa nyumbani, watu wa Homa Bay, watu wa Kisumu, mkuje mnunue hiyo gari, buy and drive. Next unit that we have in place is Toyota Carina TI. KBA number plate. There is a KBA number plate that I posted sometimes back. I think in the previous video. Yeah, in the previous video. Yeah, nilikuwa nimepost Toyota Carina, ilikuwa pia KBA na pia inakuja hii pia inakuja na 7A engine, alafu ni automatic. That is 1800 cc. Yeah, so kama uko hapo na umekuwa ukitafuta Toyota Carina, now what you need to do is very simple. Give me a call. Hii gari iko, logbook yake iko, upon purchase gari unaenda nayo nyumbani immediately with a budget of 380 na unaongea. Kumbuka ile KBA ingine ilikuwa inatoka 520. Bado iko na bado inatoka hiyo 520 bei ya kuongea 480,000 Kenya shillings mwisho. Lakini hii inatoka 380 bei ya kuongea. So unaona kuna difference hapo hivyo. It depends with the quality that a unit will offer you. Sawa? That's why through B Auto Space you'll not just settle on one unit, but tutakuwa tunawaonyesha varieties. So kama unataka ile ingine for I mean, 480 mwisho. Kama unataka hii kuja na 380 tutaongea. Sawa? Kwa hii ni cash. So kama uko hapo na umekuwa ukitafuta Toyota Carina, give me a call. Ukuje na 380, kuja tuongee biashara. And then logbook ya hii gari iko. Next. We've got another unit, very clean unit indeed, but the price will shock you. This Toyota Corolla 100 KBH number plate. Hii gari probably unaweza ipata na KAP, KAN na KAM. Mostly zilikuwa zinatoka na hiyo number plate. Hiyo ndio wakati hii gari iliimportiwa. But sasa ukiangalia hii ni KBH. Probably unaweza pata ni XGK. But then Pepa zake zimetengenezwa, logbook ishatoka, kila kitu iko sawa kwa hii gari. Sawa? So you don't need to worry much about it. Hii gari inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. Ukikuja na 450,000 Kenyan shillings, tutakuachia hii gari. Kumbuka pia kuna ingine KAN, exact color but then the condition differs a bit. Kama unataka hiyo ni 390 lakini unaongea kidogo. But kama unataka hii kuja na 450 and the price is negotiable upon viewing. Look at the interior of the car. Of course ni automatic by the way, si manual, ni automatic. The interior looks very clean. Kuna client alikuja field akaona hii gari. Of course hakufika price. Alifika 400,000 akashindwa kutoa 30,000 because hii gari inaenda 430 mwisho, sawa? So if you come with 430, transfer utafanyiwa immediately. The logbook is available for transfer, and the one thing that you'll notice is that this car is an accident free car. Engine yake iko perfect, battery yake ni mpya na engine pia probably ni mpya. So ukikuja, forget about engine failure. Yeah, gari imetulia vizuri na ni gari ya nguvu by the way. Kama umewahi kuwa na hii gari unaitambua, ni accident free pia. Angalia hiyo gari, very clean, right? With a budget of 450 you are good to go. Mambo ya financing kwa hii hapana. This one is going on cash basis. So kama uko interested, give me a call. Alafu kuna wale ambao wanataka kuona picha, bado wanajipanga, hawanunui leo wala kesho ama kesho kutwa, but probably maybe in the next 1 or 2 weeks. You can visit B Auto Space Facebook page. We are going to post the photos there. Next, kuna hii gari yenye iko on offer. By the way, hii nayo ni offer. KBV number plate, Nissan Note. These are 2006 model, black in color. Alafu inakuja na 1.5 liter petrol engine, 5 seater car. Very neat, well maintained. Of course, it has been repainted. Unajua mimi sipendagi kudanganya watu eti unajua ni original paint na gari imerepaintiwa. Let me tell you something. It's always good to be honest. And honesty builds trust. And car selling industry needs a lot of trust. That's when people will do business with you. Failure to which hakuna mtu mwenye atafanya biashara na wewe. No wonder I always tell my clients, gari imerepaintiwa, lakini ile paintwork yenye imefanywa pale ni quality paintwork. Now, kama uko hapo na umekuwa ukitafuta Nissan Note, kuja na 330,000 Kenyan shillings na utaenda nyumbani na hii gari. Kuja na 330 and you're good to go. Yeah. Gari ni safi hivyo, angalia ndani, ni safi kabisa. And then the good thing kwa hii gari ni kwamba unaweza fanyiwa what we call asset financing ama car financing. Huu utakuja na deposit ya around 170,000 and then the rest utapewa financing, sawa? Yeah. The requirements ni simple. Kuja na bank statement ya 6 months, M-Pesa statement ya 1 year, KRA pin na passport photo na ID. Yeah, that's all. So ukishakuja na hizo, alafu record zako zitachukuliwa and then you'll be able to drive home with that car immediately. Yeah. So if you are interested, give me a call. Engine area ndio hiyo, kila kitu iko sawa. I think you can confirm everything is perfect and the car is just a buy and drive. Yeah. My number is there. I think 330 is something that almost most of you can, or all of you can afford to come with. Yeah, with only 330, you're good to go. Next unit. I know you've been waiting for that unit that was going for 250,000. Ndio hii gari. Corolla 100. I think this is the very first generation. KAN number plate, probably a 1996 model. Inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni 5 speed manual. Yeah. Nyakwar Jadolo. Ama imeandikwa Nyakwar Jadolo. Yeah. Nyakwar Jadolo normally means mjukuu wa mtumishi wa Mungu. Sawa? You know, kama uelewi hiyo lugha, inakuwa lugha tamu sana.
That's our language. Nyakwar Jadolo, yeah. So hii gari ni ya Nyakwar Jadolo. If you have 250,000 Kenyan shillings, kuja uchukue hii machine. Sawa, with 250,000 Kenyan shillings, you are good to go. You can go home with this Nyakwar Jadolo. Nyakwar Jadolo tumesema ni mjukuu wa mtumishi wa Mungu. Yeah. The grandchild of the servant of God. Ndani iko hivyo, leather seat by the way. Alafu dashboard area iko chonjo kabisa, buy and drive. Kama uko na 250, si ukuje tufunge hiyo biashara. And then kwa hiyo 250 by the way ni fixed. Haya, kuna mtu anauliza naweza kuja na deposit. Okay. Kama unataka kuja na deposit ya pesa fulani, I don't want to state how much, but at least it needs to be at least 50% and above. Kuja na hiyo 50% and above, lipa. Hapa hatutakufanyia mambo ya financing, but we'll give you a period of at most one month. Ukuwe umemalizana na hiyo pesa, ukuje uchukue gari. Gari nayo itakaa hapa kwa yard. Now next, and if you have been very keen, you must have realized that we keep on changing places where these cars are. That's why sometimes ukinipigia simu na kuambianga, please, which car are you looking for? Because they're not located in the same place. Zingine wenyewe wanatumia, zingine ziko Kiambu Road, zingine ziko Ngong Road, zingine ziko sijui Westlands. So just kazi yako ikuwe tu uniambie nataka gari fulani, and then nitakwambia kuja eneo fulani. Sawa, thanks. Now next, tuko na hii Vitz KX number plate. These are 1999 model, first generation of Vitz by the way. Inakuja na 1000 cc engine capacity, alafu ni automatic. Yeah, well maintained, very clean car with a budget of 395. Kuja uchukue hii gari with a budget of 395, kuja tuongee biashara. Now kuna yule ambaye anataka kuja na deposit. Now kwa hii gari haturuhusu deposit, hii ni cash. And then hata ile mpango ya sijui ukuje na how do you call it, ukuje na deposit kidogo and then the rest umalize within one month, no. Hapa ni cash. Not unless kama unataka kulipa deposit leo and then kesho ama kesho kutwa ukuje umalize hiyo biashara. Sawa? Yeah, that is the only arrangement that we can have. Now next, we've got Nissan B15. By the way, I've received many calls for those who are looking for Nissan B15, and that's why I think in the last three videos nimekuwa nikiwaletea Nissan B15, Nissan B15, Nissan B15. Yeah, so pia kuna hii, cheki gari iko chonjo kabisa, imetulia, haina mambo mengi, no dent on the body, so that means gari ni accident free. Yeah, angalia tu gari venye imekaa, iko chonjo kabisa. These are buy and drive by the way. Inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. Acha niwaonyeshe ndani. Beautiful. Some nice seat covers over there. Well maintained dashboard. Uko na charging port hapo hivyo. AC inafanya, kila kitu inafanya kwa gari. Pia uko na cup holders hapo hivyo. With a budget of 395, kuja tuongee biashara. With a budget of 395, come so that we can discuss more on this unit. Now, kuna mtu anasema eti hiyo B15 na hiyo bei Z. Now, let me tell you something. Kuna ya 350 by the way, na kuna hata ya 300,000. So it's up to you. Nitakuonyesha hiyo ya 395, nitakuonyesha ya 350 na nitakuonyesha ya 295. So wewe uchague kwa hizo zote zenye nimekuonyesha. Now hii gari tulikuwa tumepost in the previous video, and price ikidrop huwa tunafanya nini? Huwa tunaleta gari tena, na ndio hii tumeileta tena. By the way, for those who didn't watch it last time, hii ni Toyota Corolla 110, inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic gear transmission. Gari ni chonjo kabisa, you can see it is sparkling clean with new headlamps and of course new number plate or reflective number plate. Pia inakuja na alloy rims all round. So with a budget of 308, that is what we were selling this car at last time, but now the price has dropped to or has reduced to 370. So kama uko hapo na umekuwa ukitafuta hii gari na uko na 370, just give me a call.
Sawa. So that means if we were to settle on maybe 360 last time, we are now going to settle on something less than that. So that's a great offer for you. Being that today is my birthday, I think it is prudent enough that we do great offers to our people. And kama kawaida, yule ambaye atakuja kununua hii gari leo ama zile zingine zenye tumeonyesha, tutahakikisha kwamba tumetafuta, tumenunua cake. Of course cake lazima tununue. Tutanunua cake tukate pamoja and then we celebrate, but you help me celebrate my birthday and as well we celebrate the sale of today. Yeah, so that is when you are coming to buy this car on 3rd of April, that is today. But pia kama unataka kuinunua another day, we'll do the same because hii ni mwezi wa